Alijbaru ala zawaji, kulazimisha kuozesha. Fabadhu alqaum indahum asabiya wa jahiliya, kuna baadhi ya watu sijui wako katika dunia gani, bado wanao ile, yani wanao ujahilia. Anakuja mwanamume ana tabia zake, ni mtulivu, ni mpole, ameshikamana na dini yake. La, wewe utaolewa na mtoto wa mmi yako lazima. Ama pengine mtoto wa kiume anakupeleka, baba nataka kumwoa binti fulani, au mama nataka kumwoa binti fulani. Wale utawaweza kabila lile wewe? Lile si kabila la wewe kuoa. Kabila gani lile? Sisi bwana hatuoi nje ya kabila letu, sisi kabila letu bwana kadha wa kadha. Wakawa watu wanamili kwenye ukabila. Sisi hatuolewi na kabila fulani, kabila fulani haliolewi na kabila fulani. Binti ana dini, binti ana tabia, binti amenyooka, lakini kilichozuilia mwanamume yule asimuoe ni kabila. Hao Waarabu wazito bwana, hao Waswahili wazito, hao wana... Jueni kuwa hakuna kabila isipokuwa ina upungufu. Kila kabila ina uyub wa naqais, kila kabila ina upungufu wake, kila kabila ina kasoro yake, iwe itakavyokuwa. Hawa wana tabia zao nzito, hawa wana tabia zao nzito, hawa wana tabia zao nzito. Kila kabila, hakuna kabila haina aibu. Hata ukajigamba na kabila lako, hakuna kabila iliyokuwa haina aibu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Allah anasema kwa nini tumewajalia makabila? Ni kwa ajili mujuane, taarif, mujuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu ni yule mcha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu, sio kabila. Hawa bwana watu fulani bwana, achana nao. Hawa kadha wa kadha, achana nao. Akawa mtoto analazimishwa kuolewa au kuoa ibnu am, binti am, huyu lazima utake usitake. Na mzazi mwingine akafungamanisha radhi, siko radhi kama hutomoa fulani. Radhi ipi unayozungumzia wewe kama mzazi? Hakuna radhi kumnyima mtoto kwa sampuli, hakosi radhi, sababu unayeoa sio wewe, wala unayeolewa sio wewe. Wao ndio wanajua wataenda kuishi vipi. Nafsi haina tabia ya kulazimishwa. Nafsi ya mwanadamu haijui kulazimishwa. Ilazimishe kuwa Muislamu, atakuwa mnafiki. Tukamwambia sawa, tamwona yuko pale Muislamu, akikuta tu sehemu basi amejitumbukiza sehemu nyingine. Haina tabia ya kulazimishwa. Nafsi ni kufikishiwa, ikifikishiwa ikiridhika fa khaira, ikiridhika yenyewe na lile jambo, basi nafsi inapenda sana, inajifungamanisha na lile jambo. Lakini aoe binti ambaye kwamba hajaridhika naye, hii ni katika sababu ya ugomvi katika wanandoa. Yani jambo dogo, yule mume atamkorofisha vibaya sana yule mke, sababu hakuna mapenzi baina yao. Jambo dogo mwanamke anamkorofisha mumewe kweli kweli, hajampenda. Sasa ile ijbara ala zawaj, kulazimishana, lazima utaolewa na watu fulani. Hili ni jambo ambalo kwamba linaondosha mawadda wa rahma kwa wanandoa. Wanaoana, nashangaa mume siku ya harusi yake, alaykum salam, hana furaha, hana bashasha, anamwendea mke wake vile anavyotaka yeye, akijisikia siku zimembana shahawa zake anamwendea, siku mke wake amebanwa na shahawa yeye hajisikii, basi shauri zake sijisikii, hana yale mapenzi na yule mke, hata akijipamba akampakia udi yona kawaida tu. Sababu ni gani? Sababu hakupitia yale mapenzi. Na nikisema mapenzi simaanishi boyfriend na girlfriend, la. Dini imeruhusu posa. Posa ni kipindi mtu umekuja kumwangalia ukampenda, wakati ule sasa umemuona fulani ukampenda ukaridhika naye. Hapa ni kabla ya ndoa, unamuona, umeenda kumuona hujaridhika naye, achana naye. Usione uzito kusema baba sijaridhika.
Hata kama ni mtoto wa ammi yako, mtoto wa baba, sijaridhika, au mtoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema la tunkahu albikru, bikra haolewi, mwanamke haolewi hata tustadhan, mpaka aombwe idhni, sio kulazimishwa, mpaka aombwe idhni mwanamke. Riwaya la tunkahu albikru illa biidhniha, haolewi bikra isipokuwa kwa idhni yake mwenyewe, atake, sio kulazimishwa. Aisha radhiyallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, innal bikra tastahi, yuona haya atasemaje mimi namtaka? Japokuwa leo kwetu haoni haya. Leo utamsikia baba mwambia mwanawe, basi kama yuko mwambie aje nyumbani. Ajib, eti kama yuko mwambie aje nyumbani. Ama anakuja kuposa, anamwambia baba, mimi simtaki, na mtu wangu. Sasa mbona haje nyumbani? Mwambie aje. Aina la ghera, ile ghera iko wapi? Ghera eti mwambie aje. Binti wa Kiislamu hatakikani kuwa na mambo haya ya boyfriend. Akija mwanamume kumwangalia hajaridhika naye, basi ana ruhusa ya kumwambia sitaki, rudi, uwe mtoto wa mtoto utakayekuwa naye, mtoto sijui wa babu, mtoto wa nani, mtoto uwe utakavyokuwa. Hajaridhika, huruhusiwi kufanya nini? Kumlazimisha binti. Mtume alipoulizwa na Aisha, innal bikra tastahi, bikra yona haya, Mtume akasema ridhaha samtuha, kuridhika kwake ni kunyamaza. Akinyamaza akaona haya, unajua huyu ameridhika. Lakini mzazi unajua kunyamaza kwa binti yako. Kuna wazazi wengine ni simba kwenye manyumba. Anakuja mtu kuposa na mkata binti yake jicho mpaka binti anashindwa kusema la, ananyamaza. Anambia basi amenyamaza, ameridhika. La, anakuogopa. Ukiona anakuogopa, mwambie mama yake, zungumza naye, weka naye chini, muulize, awe free, asiogope, sababu haya ni maisha anaenda kuishi mwenyewe, siendi kuishi mimi. Akiridhika mwenyewe basi ataenda kusubiri, sababu ukiridhika na jambo unafanya nini? Unalisubiria. Jambo likikuridhisha basi likitokea na kutokea una uwezo wa kusubiria, tofauti na jambo ikiwa halijakuridhisha. Jambo lenyewe lilikuwa ulipendi kutoka mwanzo, alafu likukorofisha au likuudhi, yani ndio kama sababu vile umepata. Kwa hivyo tujaribu sana tusiwalazimishe mabinti zetu wala watoto wetu. Haya ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya kijahili kabisa. Mtume anasema muombe idhni, muulize binti yangu, uko tayari? Usione uzito. Hata kama unijua mimi ni mkali na mapresha yangu, niambie, zitanipanda, lakini nitajua hutaki. Lakini kuliko kumlazimisha, wallahi ni hatari, unaleta baadaye mizozano ya mara kwa mara katika ndoa.